Mtazamaji wa KTV TZ, hii sasa ni taharuki ya aina yake ambayo hata wewe najua lazima ikushangaze kama sio kukuacha kinywa wazi. Ni miezi michache tu baada ya kasi kubwa ya harakati za mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud katika kukomesha vitendo viovu mkoani humo ikiwemo biashara za madada poa. Sasa hali imebadilika na madada hao wamekuja na staili ya aina yake katika vituo vya usafiri wa daladala. Inaelezwa kuwa pamoja na biashara zao za miili, lakini madada hao wamekuwa wakidiriki hata kuwaibia wanawake wenzao pale wanapojiandaa kupanda daladala.
Washaniletea kesi tatu, watu wangu wa karibu sana washaniambia wamechomolewa wakati wanang'ang'ania kupanda daladala pale, akifika nyumbani anajikuta hana kipochi, hana ufunguo, hana simu. Na imesemekana kuna mwanamke huwa anajibadilisha, nyingine anavaa mashungi, siku nyingine ninja, mwembamba mweusi. Na huyo mwanamke huyo hata sisi wenyewe kisha kutubia wengi sana kwa njia ya ujanja. Anakuja na zime simu, ukimpa simu anifanya anapiga piga simu, anakwenda pembeni pembeni, mara umuoni tena. Kwa hiyo sasa hivi anatumia njia hizo hapo kwenye mkusanyiko wa watu ndo anaingia anachomoa.
Huu mtandao ninaweza kusema kwamba upo kwa sababu mwanzo ilikuwa tukifuatilia masuala haya kwamba kuna watu wanawake wanaibiwa simu zao. Ushafahamu, mtu anaweza akaja, mfano mfupi tu, kuna mwanamke alikuwa na kitoto kichanga, alikuwa akija kukaa kwenye stendi hii hapa, ile watu ile wakikimbiza gari ile pale, wanawake wanakimbilia gari ile, unamkuta naye anajishomeka pale pale, matokeo yake kwamba gari hapandi. Unamkuta mtu analalamika kwamba simu ashaibiwa. Lakini baada ya kupeleleza peleleza, mfano mdogo, kuna mtoto wa kike mwanafunzi tu alikuwa anatoka zake skuli, lakini akaja zake pale, akaja akatushtua kwamba bwana, kuna mama pale ana mtoto mchanga na kashamwibia mtu simu. Na kweli tukafuatilia ile swali, ikaonekana kwamba ni kweli, ushafahamu. Lakini hapo hapo na hapo ikawa tukasema hawa watu, kwa sababu sisi tunashinda hapa hapa na biashara zetu sisi ziko hapa hapa, hili tunaweza sisi kulifight.
Sehemu na mkusanyiko ni kwao ni nyepesi kwa zile biashara zao, kwa sababu wana wingi wa watu, hawaendi sehemu ambayo ilikuwa haina watu. Wanapenda kwenye mkusanyiko, na unajua katika mkusanyiko kila mtu na matamanio yake, kwa sababu ukizungumzia kimaisha, itakuwa kimaisha sote ni maisha ni magumu, lakini nadhani inasababishwa na zaidi ni ujane, sababu mtu anaweza kaachwa akawa hana mbele wala nyuma, akaona hana hata kazi ya kufanya, afanye nini? Ina maana inabidi atumie mwili wake kupata riziki yake, lakini si jambo zuri.
Hatuna jina halisi la kuiita. Hii ni laana, dhiki au starehe. KTV imetembelea baadhi tu ya vituo kati ya vile vinavyodaiwa kuwepo kwa madada hao, lakini kilicho kigumu zaidi katika hili ni kwamba huwezi kumfahamu yupi shetani na yupi malaika. Nikukumbushe tu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.